Njoni wote. Hawa wametoka Malawi hapa.
They came from Malawi.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa Gift haja kusaidia hapa. Unaweza wewe? Ulivyokuja haraka tu unaweza.
Grace Nyondo.
Grace Nyondo. Natokea wapi?
Natokea Malawi, Chitipa.
Chitipa.
Ndio.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbulia na macho, nilikuwa naona kama haya macho yote mawili kuna tududu kama tunachurujio hivi.
Kwenye macho.
Ndio. Sasa wakati nifungulia redio Malawi nashika.
Malawi inashika.
Sasa mimi kuja huku nimekuja kwa sababu ya kusikia redio kwenye mahubiri yako, na sijawahi fika hapa kanisa hili, sijawahi, ni mara ya kwanza.
Ndio.
Sasa nisikia usiku unahubiri, unasema kesho kuanzia saa 4 kuna maombi ya magonjwa yoyote, popote palipokuuma ukawa unashika. Sasa mimi nilitegea hiyo saa kwamba huu muda ukifika nitafungua redio. Sasa nikafungua redio ile, na shemeji yangu alikuja pale, alikuwa anatoka damu.
Shemeji yako mdogo wa dada wa mke wako naye alikuwa anatoka damu.
Mdogo ya alikuwa anatoka damu, ni wa kike
Ni wa kike. Damu zilikuwa zinatoka bila kukata.
bila kukata. Sasa nikamwambia, we, hii redio mimi nasikiaga sana, huyu mhubiri anahubiri sana, anaitwa David Stefano Mpanji.
Haleluya.
Sasa nimesikia kwamba saa 4 hii ataombea watu kwa magonjwa yoyote. Sasa nakuomba wewe ushike kwenye tumboni na mimi nashika macho.
Yeye ashike kwenye tumboni.
Mimi nishike macho.
Sawa.
Sasa nikamwambia mke wangu alikuwa anacheka kwamba ila nyinyi mna maigizo nyinyi. Nikasema wewe usiwe na wasiwasi, si tutapona.
Mke wako akasema nyinyi mna maigizo.
Basi wewe pale ulikuwa, basi nilikuwa nasikia kwamba wanamwabudu Mungu huku kama navyo tumwabudu Mungu hapa leo. Basi wakaabudu na nakuta na wewe ukaingia pale. Basi kwanza maombi pale, mimi nikashika macho, yeye akishika tumboni. Ukaomba, ukaomba, ukaomba. Unafika muda wakati unasema amen. Mimi nikikuta tule tududu hatupo kwenye macho.
Kwenye macho.
Sasa shemeji yangu wakati anaondoka nyumbani, nakuta jioni sana kanipigia simu, wewe shemeji, mbona damu hazitoki tena?
Shemeji naye.
Shemeji. Basi pale nikasema, we huyu Mpanji Mungu anamfanyia kazi sana, lakini kunatakiwa mpaka nitafute nauli nikafike pale kanisa lake na yeye nimuone macho kwa macho. Sasa nilikuwa na sijapata nauli, nikasikia tu kwenye redio. Sasa wakati nakuta kwamba tena saa hizi tumekuwa kama tumeanza tena, nikakuta oh, tududu tunatakiwa kwamba tumuone macho kwa macho. Sasa wakati nafikiri hivi, nikakuta kuna ndugu zangu wako hapa wana matatizo, nikamwambia mimi mwaka huu naenda kwa Mpanji na nyinyi matatizo yenu tupite nao tukasaidiwe. Na maana tumefika huku leo hii.
Brother anaitwa nani?
What is your name?
Ine ndine Christopher Weya.
Anaitwa Christopher Wea.
Unataka Mungu akufanyie nini?
Unataka kuti abamwitu wo nizile kuno kati wakuyimirira ukuti anake ukuti umama wane awile atakuyuwa agalola kabamwiza hulo.
Anasemaje brother?
Anaomba Mungu amsaidie mama yake ameparalyze, yani afanye chochote.
Anaitwa nani?
Wewe ni kama yake.
Tupilike na Mkonda.
Anaitwa Tupilike na Mkonda.
Okay. Ana muda gani toka ameanza hilo tatizo?
Alimtaimu hiki tangu amba indamu yake.
Mu March 2001.
Tangu mwezi wa Machi 2021.
Okay. Brother,
Nene Vincent Chiona.
Anaitwa Vincent Chona.
Unataka Bwana Yesu akufanyie nini?
Kulonduchana kwa Fushona.
Ine kulonda kuti pamaso kwangu igizire muvyo takubyaganya kwa mzene sitakwendera nje kuomba pamaso kuti niuke amaso mbange mugero kwa Yesu Kristo.
Anasema yani anaona kama vitu vinatembea usoni mara nyingi, kama anataka kufanya kitu afanikiwe, yani anataka aombe Mungu, yani hana hiyo nguvu, yani anapata shida.
Okay. Na wewe umetokea wapi? Malawi sehemu gani?
Wafuma Malawi huyu
Chitipa district.
naye ametoka Chitipa.
Chitipa.
Ndio.
Brother,
Nimetoka Chitipa.
unataka Bwana Yesu akufanyie nini?
Mimi nataka Mungu anisaidie kwenye magonjwa, na tena nikishika hela sijui ninachofanyia.
Aha.
Ndio.
Brother,
Nene Peter Mwira.
Naitwa Peter Mwila.
ndio.
Ya kwiza uku iniza kuti nthuliwe nthawi yonde nayo.
Yaani amekuja huko anataka kumsaidie kulingana na shida alionayo.
Para nkhulima nti para chisiku chafika kwatowo munandi takulima.
Yaani anataka giza linapoingia tu, yani anashindwa kusimama. Anashindwa kusimama, yani giza ikiingia tu anashindwa kusimama.
Giza ikiwa usiku.
Ndio. Yaani ukianza tu usiku, yani hafanyi chochote, anashindwa kusimama, anakaa tu.
So apa nkulonda kuti nthuliwe kufuma kumbuyo kuya nthawi yonde nayo.
Kwa anaomba sana msaidie kulingana na shida yanayo.
Kwa hiyo mke wako wewe bwana mkubwa alipoona mdogo wake kapona na wewe umepona, maigizo akasemaje?
Aha, saizi mimi nyumbani mke wangu hata watoto wangu wakaniona tu nakuja kule, wakafungulia redio wanasema mtoto wa Mpanja amekuja, ile redio akazima.
Wakikuona anakuja kula, anasema mtoto wa Mpanja anakuja.
Anakuja mtoto wa Mpanja. Na maana ile redio ya Malawi basi anaingia Tanzania. Ndio.
Acha niandike mikono hii.
Let me put my hands on you.
Bwana mshika.
In the name of Jesus. Jina la Yesu. Nje. Come out.
Jesus.
Yes. Fire. Moto. Fire. Moto.
Shika damu Yesu.
Take that blood of Jesus.
Jesus.
Yes.
Nenda kakae.
Go and sit. That is the